Niko hapa kutambulisha tamthilia mpya kwa jina la Jasho la Damu. Katika tamthilia hii kuna familia ya Mzee Nguya, kuna familia ya Mzee Hawafu, lakini familia ya Mzee Nguya ina mtoto Nguvumali na Shida, lakini familia ya Mzee Hawafu ina mkewe ambaye anaitwa Bi Zakia na ina mwanaye ambaye anaitwa Binti Hadija. Pia wamepata watoto wa kiume, lakini katika familia hizi zote mbili za huko kijijini Nyatuka haziamini katika upelekaji wa watoto shuleni, hasa hususan wa kike. Kwa hivyo wana watoto wa kiume tu ambao wanasoma, wa kike hawajapata nafasi. Mmoja wa familia ya Nguya anasoma lakini akatolewa shuleni, lakini sasa huyu mzee Nguya akaenda kumdanganya mzee Hawafu na kumtoa mwanae shuleni. Nini kinafuatilia na nini kinajiri? Fuatilia Tone la Damu. Pia kuna mwenyekiti ambaye hajui lolote, lakini kuna mwalimu mkuu ambaye amekuwa akichukua rushwa kwa mzee Nguya ili mwanae asisomeshwe na aweze kufanya kazi za nyumbani kwa ajili ya maandalizi ya kumuoa. Lakini pia huyu mwalimu mkuu amechukua rushwa tena kwa Hawafu. Huyu Hawafu naye ametaka binti yake aondoke kutoka shuleni baada ya kumuona binti ya mzee Nguya anaandaliwa kwa ajili ya kuolewa. Lakini hawa wote lengo lao ni kupata mahali zitakazowasaidia waishi kijijini, wakidhani kwamba maisha ni magumu, watoto wao wakilipiwa mahali ile hela itawasaidia, kumbe wangewapeleka watoto shuleni waweze kusoma. Lakini hawa vijana wa kiume ambao wanawakumbatia na kuwasomesha hawahudhurii shuleni, na sasa wamekuwa wakitenda mambo ya ajabu huko shuleni, na kijiji sasa kimewaka moto, maana wamekuwa ni watoto wezi, hawafanyi chochote. Nini kitajiri zaidi? Fuatilia hii.
Mzee mwenzangu Nguya, karibu karibu sana bwana. Bwana, na mawazo mwenzako, naona mke wangu hapa na wanaye wanataka kunipanda kichwani, kwa sababu sitaki huyu Shida asome. Huyu Shida yeye ni mtoto wa kike tu, anatakiwa kukaa nyumbani na ajifunze kazi za mama yake. Anatakiwa aolewe nile mahali. Si unajua maisha hapa kijijini, hawa watoto ni lazima waolewe tu. Wataenda wapi watoto wenyewe? Hata yakiolewa ina maana mali anakula mwanaume. Sasa uyasomeshe ya nini? Ila nguvu mali mwanangu wa kiume atasoma, maana lile ni genius, halafu ni mwanaume, kwa hiyo mahali ya kiume huwa haipotei. Lakini mwanamke akiolewa, ndugu yangu, hela zinaenda tu. Sijui unasemaje wewe ndugu yangu, maana nimekaa nimewaza, nimefikiria, nikaona la, ngoja nitume ujumbe uje uweze kunisaidia tuweze kufikiria juu ya hili.
Mimi mwenyewe ewe mzee wangu, wewe ndio una akili sana. Mimi sijui nimechelewa wapi. Watoto wa kike waolewe tu kuanzia kesho, na mimi nakwenda kumwondoa Hadija shuleni, na ngoja nikaliamshe dude kule nyumbani. Umenipa kitu kizuri sana. Nikaliamshe dude kule kwa mke wangu. Nimwambie sasa jambo la busara kuanzia kesho. Huyo ni mtoto wa kike asiende shuleni na yeye pia akae hapa. Na kuunga mkono 100% mzee wangu. Hujakosea, hujakosea. Uko sahihi kabisa. Sisi wanaume lazima tusimame kidete. Hata hapa kijijini tutalisha nini hawa? Hali ni ngumu, wanawake wanaolewa tu. Uko sahihi kabisa na kuunga mkono.
Nashukuru kwa kunielewa. Sawa kabisa. Vidume ndio vinatakiwa visome viende shule, hata vitatukumbuka baadaye na vizazi vyao. Maana unakumbuka mbegu ya mwanaume ndiye yenye nguvu sana. Ina maana yeye ndiye anaweza akabaki na wazazi wao be. Na hiyo ni sawa. Au watoto wa kike wakiolewa wameenda na mahali zitaishia tu kwa wanaume. Nafikiri uko sahihi. Nakushukuru sana. Basi hebu tuangalie kesho, utanipa mrejesho na wewe kitakachotokea nyumbani kwako huko.
Mke wangu Zakia, nimekuita jioni ya leo, kuna jambo tuongee kidogo. Nimefikiria kwamba huyu mtoto asimame shule kuanzia leo, kwa sababu Hapa kijijini kuna mahangaiko mengi sana na hali imekuwa ni ngumu, na huyu mtoto itabidi asimame kusoma na atakuwa akijifunza kazi za nyumbani kwa ajili ya kuolewa wakati wowote ule. Tuige familia ya mzee Nguya. Mzee Nguya mwanae yuko tu pale nyumbani, shida hasomi, anajiandaa kwa ajili ya kupokea mali. Itatusaidia hii sisi na familia yetu. Kwa hiyo kuanzia kesho Hadija shuleni hakuna kukanyaga. Hii ni amri ya baba mwenye nyumba. Sitaki kusikia maelezo yoyote wala mjadala yoyote. Asante. Mume wangu, kwanza habari za jioni na pole na mihangaiko ya kazi. Najua umechoka sana. Hebu tuachane na haya mambo kwanza kidogo. Karibu ule mwenzako nikuandalie chakula, halafu uoge kwanza ule chakula, halafu ndo tuweze kuongea haya mambo. Mume wangu, mbona ni haraka sana na unakuwa mkali mume wangu? Kila kitu kitaongeleka. Jamani, kitaongeleka tu mwenzako. Na kuonea huruma ule kwanza mume wangu. Achana na habari zako za chakula. Ni jambo moja tu nililokuambia, kuanzia leo na kesho Hadija hata kanyaga shuleni, atarudi nyumbani awe anakusaidia kazi za kumfundisha kupika. Huyu ni wa kuolewa tu na si wa kusoma. Hii ni familia ya kwangu mimi, mzee Hawafu, hakuna mjadala. Sasa be baba, naona uko serious baba. Sasa sitokubali uniue mwanangu, atasoma, nitagharamikia kwa jasho la mimi mwenyewe. Vibarua nitafanya, nitalima kwa ajili yake yeye, na sitokuelewa na ujinga wako na familia ya mzee nani wewe, mzee Nguya. Mpeleke mambo yenu huko kwa mama, tunajitahidi kujikwamua, mnataka kuturudisha nyuma. Sikusoma kwa ukatili wa baba yangu, na wewe unataka pia nisisome kwa ukatili wa kwako mwanangu. Mwanangu atasoma kwa hali na mali yoyote, atasoma tu. Atasoma na nitahakikisha atasoma. Kabisa, tusitaniane.
Karibu mama, huwa hata unitembelei, naona leo imekuwa ni surprise kuja ofisi ya kijiji, kulikoni?
Ndiyo mwenyekiti, mwenzako nimechanganyikiwa. Sijalala kabisa usiku wa leo baba. Mzee Hawafu ananichanganya, anasema mwanaye asisome kwa sababu ni mtoto wa kike, ndiyo kwanza yuko darasa la 4. Naomba serikali yako inisaidie tafadhali sana, mwanangu mimi aweze kusoma. Na nafsi inaniuma, hii nafsi inaniuma kabisa mwalimu. Sasa asiposoma vizuri sisi tutaishije? Ndo hao watakao kuja kutukomboa.
Sasa sawa, nimekuelewa mama, pooza moyo, mambo yataisha. Tutakutana na kamati ya shule na mwalimu mkuu tujadili hili, maana naona limepamba moto. Pia tutaingiza na swala la bwana Nguya, inaonekana ni marafiki wanashirikiana. Sasa tutachukua hatua zote kwa ujumla. Tulia mama, serikali ni mkono mrefu, mwanao atasoma bila shida. Tuliza moyo.
Asante baba Mnyakigoda. Baadaye ukipita kilabuni uje uonje na tumacholo kidogo. Umeongea jambo la msingi, sikujua kwamba utakuwa una huruma kiasi hiki. Be baba, bebe, Mungu akuwekage, maana wewe mwenyekiti wetu hapa kijijini unatusaidia sana na unaonekana wewe una huruma sana. Asante, mimi naenda.
Karibu mwenyekiti, karibu sana baba, kaka yangu, karibu sana kwenye ofisi yetu. Hujawahi kuja siku nyingi sana, yapata miezi 3. Tumefurahi kutembelewa na wewe. Ase, karibu.
Asante sana mwalimu, salama tu. Naona shule yetu inaendelea message. Naona shule yetu inaendelea vizuri na inazidi kufanya vema sana. Sasa kuna jambo, mke wa mzee Hawafu alikuja nyumbani kwangu kuniambia habari za kusikitisha sana.
Na anataka mwanaye akatishiwe masomo. Sasa mke wake amekuja akanieleza habari za huyu binti anaitwa Hadija kwamba kakatazwa kuanzia jana asije shule. Naomba tulijadili hili kidogo.
Ah, sawa. Jioni itabidi tumtembelee tujue shida ni nini, kwa sababu wakati huu serikali haina mchezo kabisa kamwe, na ile ukizingatia kuwa huu ni wakati wa kisasa na kila mtu ana haki ya kufanya chochote anachokifanya. Sasa itabidi tulifuatilia hili swala la msingi, maana naanza kuona hata mtoto wa yule mzee Nguya haji kabisa hata shuleni, hatujajua shida ni nini. Karibu sana mzee wangu, jioni itabidi tulifanye hivyo. Asante kwa taarifa.
Yangu wito wa masuala ya kusoma ni ya watoto wa kike. Sisi ni watoto wa kiume, tuachane na ujinga twenzetu mjini. Hivyo nikwambia tuache kusoma. Mjini tutatafuta maisha, tutakuwa tuna hela. Hao wazee wanatuchelewesha tu. Sisi kila siku tunasoma, wa kike ndio wanatakiwa wasome, baadaye wakishasoma wasaidie wazazi wao. Ndio sasa mimi nakupa idea, tutoke hapa kijijini, tutoroke, tushepe twende mjini. Yangu upo sahihi kabisa, lakini tujipange kwanza. Si unajua kila kitu ni kujipanga kwanza. Sasa ili tuweze kuanza kupata mtaji kwanza, tuanze kupiga mishemishe kidogo, maana wazee wetu hapa unajua hawana hela. Tuanze kuiba kijijini kidogo, vindizi kidogo, mashambani tukusanye hela, miogo, ili tuweze kusepa tupate hela ya kuanzia, maana bila hivyo mjini tutaaibika. Hata nauli yenyewe kutoka hapa mpaka huko hatuna. Sasa tutafanyaje? Baada ya hapo tutaanza kuiba kijiji hiki, tuibe na kijiji cha jirani, wenyewe tukusanye, then baadaye tuweze kuondoka, maana shule ni upumbavu mtupu tu. Na mimi nashangaa mzee Awafu anatukaribisha sisi tusome, alafu watoto wa kike wasome. Habari gani hizi bwana? Ndugu yangu. Mimi sikuweza kufikiria kwamba una bonge la idea kama hilo, mshikaji wangu. Bonge la idea. Yaani tutangoja tujisotishe, yani tujisotishe mwanawane au vipi kwa kwetu. Hiyo imebamba sana kama korona vile aisee. Sasa tuchukue huo mpango ili tuweze kusepa nao mara moja, tuweze kufanya kitu chochote au vipi? Mimi si mzee Awafu au unafananisha? Umenifuata mpaka shambani? Mzima shosti. Yaani shosti yangu, karibu sana. Yaani shosti, nasikia Hadija naye pia amekatazwa kwenda shule. Kusoma sasa itakuwaje mwenzangu? Hebu tuungane na mwanangu naye aweze kwenda shule. Yaani shida akakatazwa kabisa kwenda shuleni na baba yake. Oh, karibu sana. Yaani shosti mwenzako hata sielewi. Ila tunapaswa tupambane tu, wanetu wanaweza waweze tu kwenda shuleni. Matoto yenyewe ya kiume yenyewe tunayaona hapa hayafanyi chochote, yanarudi shuleni yameshachanganyikiwa. We shosti yangu nyie mwenzenu, sijui hata nifanyeje kabisa, moyo wangu unaniuma. Mwanangu kutokwenda shuleni kashafika darasa la 4, sijui itakuwaje. Ila nimeenda kwa mwenyekiti, mwenyekiti kaniambia tutulie tu, ataongea na watu wa kamati ya shule. Ama toto yenyewe ya kiume tunalipa ada tu, yanavutavuta tu mabangi na ukorofi, kuwapiga watu kila siku kesi. Hawa wanaume wamepatwa na nini jamani? Haya bwana rafiki yangu, ndio hivyo.
Yangu, unafikiri wazazi nawaelewa kabisa? Shida. Nimesikia pia jambo lako kuto kuendelea na shule na masomo. Inasikitisha sana. Sisi ni watoto wa kike. Hata hatuhusishwi kusoma. Hii ni ukatili kabisa kwetu kabisa yani. Hii sijui itakuwaje. Mimi nina mwaka mzima yani, kazi kupika tu kuja kama hivi kuchota maji huku ni ukatili uliopitiliza. Halafu utoke tu uende shambani, utokeje watoto wa kike afu watoto wa kiume yanayopelekwa shuleni. Yani yenyewe ndio haya tu shosti yangu. Sijui tu hata itakuwaje sijui.
Wazazi wenyewe ni walevi tu, future yetu hamna, sisi kazi yetu ndio hata mwishowe tuanze kwenda kuolewa na wazee wa hapa kijijini. Kama vile mizee inavyotutongoza, tutafanyaje? Lazima tujikwamue kwa hili. Mimi sikubali, sikubali.
Nini kweli kabisa ndugu yangu kabisa, mimi sitakubali kabisa, na hata mama amekataa kabisa kabisa, kwa hali yoyote ile, kasema nitasoma tu, yani mbali na hali ilivyokuwa ngumu hapa kijijini ni hatari. Amesema itakuwa patashika hapashikiki vizuri. Kesi imefika kwa viongozi wa shule ili tuweze kusaidiwa na wakijiji. Hata amani kitakacho tukuta sijui ni nini. Hawa wazee ni lazima tu wana jambo, pombe zao zinaongoza. Ila rafiki yangu nikutie moyo, tutasoma, tutasoma. Mimi napenda kusoma, niwe wakili. Tutapambana tu tusome, rafiki yangu. Haya maisha ya kijijini kuja kuchota maji kama hivi na kulima tu, hapana, hapana, haikubaliki.
Si hii kesi itanirudia mimi mwalimu mkuu. Nilikula rushwa ya mzee Nguvumali, hapana mzee Nguya, alafu nikamwacha mwanaye asisome kabisa, nikamwacha mwanaye asisome kabisa. Na juzi nimekula rushwa ya mzee Hawafu, Hadija asisome kabisa. Sijui itakuwaje shule yangu, nitaweka wapi umaskini ya Mungu? Ubaya huu umenizingira sana. Alafu mwenyekiti sikumpa chochote kitu, pesa yote nimekula mimi mwenyewe, na nyingine mwenyekiti hata hajapata. Hivi ile kamati ya shule itanifikiria kweli mimi? Nimefanya dhambi kubwa sana, lakini nitajua namna ya kumchombeza mwenyekiti, nimpe chochote kitu tuwazunguke wale wazee, kwa sababu mimi na mamlaka, mwalimu ni mtu mwenye mamlaka makubwa sana kijijini, na mimi wananisikiliza. Tutajua nini ya kufanya. Wait.